Tumepungukiwa na mtu muhimu, si kwa familia ya Mngereza tu, bali kwa taifa zima, na hasa katika kitengo cha sanaa. Nisingependa kuzungumza sana, ila tu nitoe shukrani kwa watu wote ambao mmefika. Ndani yake kuna viongozi wa serikali, ndani yetu wako watu binafsi, kuna wasanii, kuna waandishi wa habari na nyanja nyingi sana zimewakilishwa hapa. Niwape salamu kwa niaba ya familia kwa kupungukiwa na mtu huyu, na zaidi ya yote mmetoa muda ambao ni wa thamani, mmegusa mifuko yenu, mmefanya lililo lolote lile ambalo mliona ni jema kumtunza, kumlea na hatimaye kushiriki kikamilifu katika hatua ya kwenda kupumzisha mwili wake akingojea parapanda ya mwisho. Ninapata changamoto kubwa. Mara nyingi misiba inapotokea tunapata sifa nyingi. Natamani nipate mtu mmoja ambaye atakuja kuninong'oneza ubaya wa mdogo wetu ili tupate funzo kwamba katika maisha yake yote ni kweli alikuwa mwema tu. Nataka mtu mmoja kama atatokea, tutapata fundisho fulani. Lakini kwa jumla ya mambo yote niwatakie amani ya Bwana na nyanja zote, sehemu zote ambazo wamegusa huduma mbalimbali, siwezi kuzitaja, lakini nitaje tu kwa upendeleo sehemu moja ambayo ni Arafa Hospital. Dr. Emmanuel, mkewe na staff. Katika kipindi hiki cha mwisho, pamoja na kwamba waliendelea kumtibu na kumhudumia mara nyingi anapopata mafua, anapopata sijui nini tatizo, daktari wake ambao walikuwa wanamhudumia ni Dr. Emmanuel Arafa ambaye yuko pale Mombasa kuelekea Ukonga. Na wanafanya jambo kubwa, na walifanya jambo kubwa kuona kwamba afya yake inatengamaa. Na alipotoka hapa kwenda Dodoma kikazi akiwa na masirinji mkononi, bado waliamua kumtuma daktari wao ambatane naye. Ni upendo wa namna gani? Si hilo tu, wamefanya mengi katika huduma hii, na si yeye tu alifanya hilo. Nilitaka tu ni point kitu hicho. Wengi mmefanya kwa nguvu zenu ili angalau Geoffrey aishi, lakini kwa sababu Bwana amependa, nina imani kwamba wakati wake ndio ulivyokuwa amehesabiwa na faili yake imefungwa. Sasa tujitathmini. Kwa maneno haya machache, nashukuru wote na nawatakia neema na amani ya Bwana iendelee kutawala maisha yetu yote. Bwana ametoa, ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Kwingineko ambako mmetokea, serikali yenu inasikitika na iko pamoja na nyinyi, pamoja na mambo mengine ambayo yametendeka. Mimi ninaitwa Bwana Mporogomi Godson Mporogomi, mjumbe katika zoni namba 1. Ndugu zangu, kifo hakizoeleki na wote tuko kwenye foleni, kila mmoja atakufa. Tumeambiwa mengi Yesu aliyoyafanya. Tujiandae katika msiba huo ambao ndugu yetu anaenda, na kuna wengine yawezekana ni kesho, ni mimi. Sitaki kuogopa, sababu najua kuna Bwana yupo atakayeniokoa. Ndugu zangu, awali ya yote serikali yenu iko pamoja na nyinyi, ndio maana mbunge yupo na diwani amepigiwa simu, amebidi aache kikao alichokuwa nacho, ikabidi aje. Mmemwona anakuja na mandevu yake, yuko hapa. Serikali zote ziko hapa, wajumbe wenu wako hapa, wachungaji wako hapa, wamashemashi wako hapa, kwa niaba ya msiba huu ambao umetokea na ambao unamgusa kila mmoja. Sitaki kutamka mengi, nasema tu kila mmoja aliyekuja hapa anajua ya kwamba ana masikitiko, ana majonzi na mheshimiwa ambaye amepumzika sasa, hajui kama sisi tuko hapa. Asalamu alaykum. Bwana sifiwe.
Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu, namkaribisha mbunge wetu.
Asante, naomba mwenyekiti wa kikundi aseme, alafu diwani ataingia, tutaendelea na itifaki.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hapa nimesimama kwa niaba ya kikundi ambacho Bwana Mngereza alikuwa ni mwanachama hai. Kwa hapa Kibamba tuna umoja wa Wapare wanaume ambao tunaishi hapa na marehemu alikuwa ni mwanachama mwenzetu. Kwa kweli tulipopata taarifa hii na tulivyoiweka kwenye group letu, hakuna aliyeamini mpaka sasa hivi. Ni kwa vile tu yametokea, lakini tumepoteza mtu muhimu sana kwa jamii ya Kibamba. Alikuwa ni mwenzetu, alikuwa ni mcheshi, alikuwa na mawazo endelevu ya kuendeleza jamii. Pale tulipokuwa tunakwama tukimhitaji hata kwa mawazo, wakati yuko Dodoma, tulikuwa tunampigia simu anatupa maelekezo. Kwa hiyo kwa kweli ni masikitiko makubwa sana kwa kupotelewa na brother wetu Bwana Godfrey Mngereza. Lakini pia kwenye kikundi chetu tuna utaratibu wa kuchangiana wakati wa shida na raha. Kwa hiyo tuna rambirambi yetu ambayo tumekaa tukajadiliana, tukaona kwamba tutaielekeza kwa mama pamoja na watoto, kwa sababu tunajua Januari hii inayokuja ni kipindi kigumu sana cha familia, hususan kwenye masuala ya ada za shule pamoja na kusapoti masuala ya shule. Kwa hiyo hiyo rambirambi tutaielekeza moja kwa moja kwa watoto pamoja na mama atakayebaki. Na pia kwa niaba ya kikundi tuwashukuru baraza BASATA kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa kweli wametupunguzia mzigo mkubwa sana. Naomba kwa wawakilishi ambao wako hapa kwa niaba ya kikundi mtufikishie salamu zetu kwamba tunawashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao mmeutoa kwa hapa, na tuna imani kwamba msaada huu utaendelea leo, kesho na hata siku tutakapokuwa tunampumzisha ndugu yetu Mngereza kule kijijini Suji. Kwa hiyo kwa niaba ya kikundi pia nipende kusema kwa wale Wapare ambao wamehamia Kibamba, kwa sababu Kibamba Mdidimua inakuwa, kwa wale ambao ni wageni, tuna umoja ambao tunasaidiana kwa shida na raha. Tuna katiba ambayo imesimama, kwa hiyo tunawakaribisha sana ili tuweze kusaidiana kwa shida na raha. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani, Brother Mngereza.
Asante, nimkaribishe diwani naye atamkaribisha mbunge wetu kwa neno fupi. Mheshimiwa diwani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa niaba ya wenyeviti wa serikali za mitaa kata ya Kwembe, lakini pia kwa niaba ya wenyeviti wa serikali za mtaa wilaya ya Ubungo, lakini pia kwa niaba ya wenyeviti wa serikali za mtaa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nimesimama kwa niaba ya madiwani wa wilaya ya Ubungo kutoa pole na salamu za pole na rambirambi kwa ndugu yetu ambaye nilimfahamu. Yako mambo mengi ametusaidia sana. Mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa wenyeviti, yako mambo ambayo tulikuwa tuyaelewi vizuri, hasa kwenye malalamiko ya wananchi juu ya kelele zinazokuwa zinasababishwa katika mitaa yetu. Wananchi walikuwa wanalalamika, lakini tulikuwa hatujui sheria inasemaje. Nilipata kumfuata ofisini kwake, nikamuomba, akanipa mwongozo, lakini pia akanipa mwongozo wa maandishi ambao niliugawa kwa wenyeviti wa serikali za mitaa zote kuhakikisha kwamba watu wanafahamu wanapokuwa na shughuli zao, sherehe na mambo mengine, wasiwakwaze wengine kisheria. Kwa ni mtu ambaye alinipa ushirikiano mkubwa sana. Nilimpenda sana, naamini naye alinipenda sana. Amepata kunitembelea mara mbili katika ofisi yangu nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa kweli nimeumia sana. Ni jambo ambalo hatuwezi kulizoea kwa wepesi kulingana na ukubwa wake na uzito wake. Lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa kuwa tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya wenzangu, liko jambo nitalifanya kwa ajili ya kusafisha msiba, lakini baada ya hapo pia kwa kushirikiana na wenzangu tutaangalia namna tutakavyofanya kwa ajili ya kumuona mjane, kwa ajili ya kuendelea kumfariji. Baada ya kuyasema hayo, nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ndugu zangu, Sehemu ya wananchi wa jimbo hili la Kibamba, mtaa wa Luguruni, ndugu wafiwa, mabibi na mabwana wote, binafsi nimehuzunika sana nilipata taarifa juu ya msiba huu siku ya jana. Nilikuwa kwenye msiba mwingine Mpiji Magori. Lakini kwa ufupi sana, mimi marehemu namuita si tu kaka, rafiki, baba, lakini pia ni mwalimu kwangu. Wananchi hao wa Kibamba wanajua mimi nimekuwa mtumishi wa umma takriban miaka 17. Nimeacha juzi tu mwezi wa 8 nilivyoomba dhamana ya kuwasimamia kwenye jimbo hili. Katika wizara zote zaidi ya 5 6, ikiwepo Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Ufundi kwa kipindi hicho, Wizara ya Elimu, Utamaduni kwa kipindi cha nyuma. Nimewahi kufahamiana naye kwa muda. Lakini hata katika nyakati kama mtumishi wa umma, lakini hata katika safari hii ya kugombea ubunge, nimepata bahati kusikia maneno yake ya ushauri juu ya hili. Ingawa nilikuwa ninatafakari sana juu ya kufanya kuacha kazi na kuwa mtumishi wa wananchi wa Kibamba. Lakini pia amekuwa sehemu ya kunipa moyo kwamba hata huku kama Mungu amekuongoza kuja, njoo na kuwa mtumishi wa watu. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukizungumza. Lakini zaidi ya hilo nilikuwa ninao mipango mingi sana ya kumfikia na anipe ushauri juu ya wasanii wetu, juu ya swala zima la sanaa katika jimbo letu. Lakini na mimi mara nyingi huwa nafarijika sana. Nimekuwa nikisema wazee wangu wengi ambao wako huko Oysterbay, Masaki na maeneo mengine Upanga, wakimaliza utumishi wao wanarudi jimbo hili la Kibamba. Wengi wamejenga huku, ninatambua wastaafu wengi wapo huku, lakini pia wako watumishi wakubwa ndani ya serikali yetu ambao wanaishi ndani ya jimbo hili. Wengine ndio hawa kina Godfrey Mngereza. Nataka niseme nimeumia sana, lakini najua nimesimama hapa kusema kwa niaba ya wananchi wa jimbo. Mheshimiwa Diwani amesema sana juu ya nafasi ya kaka yetu, ya mzee wetu huyu kushiriki katika masuala ya kijamii na ya kiimani pia. Amekuwa karibu na sisi, sisi ni vijana, amekuwa akituongoza kwa maneno, lakini amekuwa ni mshiriki mzuri wa maendeleo katika eneo lake la Luguruni. Kwa kweli wanafamilia, mimi niseme tu, Issa Mtemvu ni mbunge wenu. Kwa wadogo zangu mimi ni kaka yenu. Kwa mama mimi bado ni kijana wako. Wakati wako wowote pia baada ya haya una nafasi ya kuniita kwa Issa, kwa jina kabisa, Issa njoo, mimi nakuja. Huwa ninaitika sana kwa mtu mmoja mmoja, kwa maendeleo ya watu, lakini vile vile kwa mambo mengine makubwa kwenye jamii. Poleni sana, nitumie nafasi hii kuwapa pole sana. Nyakati zinazokuja ni ngumu zaidi. Msiba umekuja wakati mgumu ambao haujagonga hodi, lakini niseme tu tunawapa moyo, sisi ni viongozi wenu, tupo, tunajua madhila haya yakikufikia yanakuja bila hodi kweli, lakini kesho yako itafika kwa sababu Mungu ndiye amepanga. Sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Pumzi alipewa na Mungu na Mungu ndio kaichukua pumzi yake. Ndugu zangu wote, wananchi wa Kibamba na waalikwa wengine ndani ya eneo hili, niwape pole pole sana. Naamini leo tunamaliza hii hatua ya kwanza, lakini tutashirikiana zaidi kumpeleka pale anapokwenda Lugalo, lakini na kesho tutakuwa pamoja katika kuhakikisha safari yake inaenda vizuri kule Kilimanjaro. Ninawashukuru sana, asanteni sana, karibuni sana na poleni.
Asante. Msemaji kutoka BASATA, mahali ambapo marehemu alikuwa anafanya kazi, tunakukaribisha na wewe useme, ndipo msemaji wa familia atakuja kutoa neno la shukrani. Karibu.
Kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa ambako Bwana Mngereza alikuwa katibu mtendaji, tumesikitishwa sana na msiba huu kwa sababu nyingi tu. Kwa msiofahamu, pengine nafasi aliyokuwa anaishikilia Bwana Mngereza ndugu yetu ni nafasi ya uteuzi wa rais, na hilo litawafahamisha ni kiasi gani sisi kama wadau wa sanaa tumeondokewa na mtu muhimu sana. Bwana Mngereza alikuwa na uzoefu mkubwa sana katika masuala ya sanaa. Kimsingi tulio wengi ni wageni katika sekta hiyo ukilinganisha na uzoefu aliokuwa nao yeye.
Alikuwa ni kimbilio letu, mara nyingi tukimwomba ushauri, mara nyingi akikumbuka mambo mengi ambayo yamepita huko nyuma, tukitumia uzoefu huo sisi kujaribu kusonga mbele. Bwana Mngereza ameondoka wakati ambapo katika sekta hii, baada ya maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba hii sekta ya sanaa tuiendeshe kuhakikisha wasanii wananufaika na kazi yao, tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu sasa tutahitaji kufikiria upya iliyokuwa dictionary yetu, sasa hatunayo tena. Lakini Mungu muumba, yeye mwenyewe ndiye anayejua ni wakati gani amlete mwanadamu duniani, na anaamua yeye amchukue wakati gani, na kabla sisi hatuja amua ni lipi la kufanya, tayari yeye amekwisha tupangia namna atakavyotuvusha kutoka hapa. Tuendelee kumuomba kwamba atatupatia mtu mwingine wa kuziba nafasi yake. Ni waombe tu tuwe na imani. Sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika safari nzima hii ya kumsindikiza ndugu yetu mpaka atakapofika mahala pake pa nyumba ya milele, na tuombe turudi kwa amani, turudi kwa usalama, na hatuna mengi ya kusema. Mungu anaamua, anamleta mwanadamu. Mungu anaamua, anamchukua anapomhitaji. Sisi tunasema jina lake lihimidiwe. Nawashukuruni na nawapeni pole sana.
Asante mwakilishi wa ofisi ambayo marehemu alikuwa anafanyia kazi. Namkaribisha msemaji wa familia ndugu Mngereza Ruben, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia nzima ya Mngereza, Mngereza ni baba yetu marehemu. Tunaye mama yetu Rafiki Ele Mngereza mwenye miaka 98 sasa, yuko pamoja nasi. Mngereza tuko familia ya watoto 13, wa 4 wametangulia na huyu ni watano. Mama anashuhudia raha aliyokuwa nayo, anapimanisha raha aliyokuwa nayo wakati wa kuwapata watoto. Sasa hivi anashuhudia maumivu anayopata kwa kupotewa na watoto wake mmoja baada ya mwingine. Lakini namwombea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu amtie nguvu katika vipindi anavyovipitia. Nikiwa watatu wa mtoto watatu kwa familia ya mzee Mngereza, niko na kaka yangu mkubwa, na kwa heshima kubwa ambayo familia imenipatia, wakaona ni vyema niwe mwenyekiti wa familia, si kwa Mngereza tu, ila kwa baba wengine wawili ambao nao wametangulia mbele za haki. Ninapoona watu wengi, wakati tu nimeingia nimezunguka na watu wakazidi kuingia, ni ishara kubwa ya kuona ni jinsi gani marehemu Godfrey ametupatia heshima katika Tanzania hii kwa ujumla. Ninaposikia sifa anazopewa, inanipa faraja kuona jinsi